Eh?
Mwambie.
Anyway, kakaangu, mimi nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha.
Mwaga sema. Kai nayo mdogo wako sio.
Kwanza ya, naomba unisamee mimi na pia naomba umsamee mdogo wangu kwa sababu yule ana akili za kitoto. Alafu pili, nahisi alikuwa hajui nini ambacho kinafanyika kwa ajili yake. Mi nimemsema sana, baada ya kuja akaniambia sijui hivi na hivi, nikamwambia umekosea. Wewe unaendaje kumtukana mtu ambaye ameokoa maisha yako? Jiulize Mariana, wewe ulikuwa hivyo?
Da bana, weupe wa Carolite, ulifikiri mimi nitakupenda, sijui mkorofi.
Anakwambia hivyo.
Ai bana, mchamba ni alafu mbele za watu.
Pole sana, lakini uzuri, baada ya kumwelezea kila kitu, aliamua kushuka, katoa machozi, dada, naomba mnisamee, na sio wewe tu, naomba uende kwa yule kaka niombee msamaha, mwambie anisamee, nimeshajua kosa langu.
Mm.
Kiukweli alishatambua kosa lake, ndio maana akafikia hatua ya uamuzi wa kuomba msamaha.
Wewe akasema
Nisameeni, nimekosa dada. Hata hivyo inabidi uniombee msamaha kwa yule kaka anisamee. Mi sikujua kama ishu ndio ilikuwa hivyo. Nikamwambia mimi nimekusamehe, lakini ili yule mtu aamini kwamba wewe umekiri kosa lako, twende mpaka pale anapofanyia ishu zake ukamwombe msamaha mwenyewe.
yani, kwa hiyo ilikuwa anasema
Eh, kilichotokea sasa, tumetoka vizuri huko nyumbani, kufika hapo chini naambia twende, kagoma kupanda.
mm.
Kuniambia.
Eh, wale wako nisiwe vizuri.
Ah, bora wazungu.
Sikulipi.
Bora wazungu watajichanganya wenyewe.
Lakini ujue mimi nipo serious kweli, ole wako nizingue.
Mimi yani wewe ukisha kuwa tayari inabidi uniambie siku 2 kabla ili nitengeneze mazingira. Si unajua hapa ofisini mama. Au sio?
Ndio uanze kutengeneza mazingira, maana mimi nipo tayari, wiki ijayo tunaanza.
Hamna neno. Ah, nakuamini. Mtoto bora utakaa vizuri na rangi yako wewe kama ka Filipino wako.
Eh. Eh.
Saizi bosi.
Salama tu. Vipi bwana Edward eh?
Salama tu. Samahani bosi.
Sawa, yes.
Ah, nilikuwa nimepata dharura kidogo, kwa hiyo nimekuja kwako kuomba ruksa kwa ajili ya kwenda kuwaona wazee.
Sasa bwana Edward, hiyo ni dharura gani bwana eh?
Ah, si unajua tena Waafrika nyumbani kuna matatizo, bi mkubwa kidogo inamsumbua sumbua, kwa nikawa naomba kama ndani ya wiki 2.
Wanazidisha muda. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni matatizo kidogo. Mimi nakutakia kila la heri.
Haya, nashukuru.
Ah, asante. Safari njema bwana.
Haya, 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 nashukuru sana.
Ah, asante. Asante sana. Bwana usizingatie muda bwana.
Usijali bosi.
Haya, asante.
حبك بيسهر عيوني، وجودك بينور ليلات، غيابك بيسبب جنوني، وقربك بيلون حياتي. حبك بيسهر عيوني، وجودك بينور ليلات، غيابك بيسبب جنوني، وقربك بيلون حياتي.
Sasa unaanza kuchoka mapema wakati hii ndo kwanza asubuhi na jioni tunatakiwa kufanya tena.
Na jioni?
Eh?
Ah, subiri nitaniua.
Sasa umenipa miezi 3. Nataka uwe modo. Unajua uzuri wa hapa tunafanya mazoezi natural. Kwenye pale gym unatumia mashine. Kwa hiyo ukikimbia kwenye mchanga si unajua miguu inakuwa strong strong kidogo. Eh.
Hiyo jioni unataka hapa hapa?
Eh, natakiwa kwenye uwanja kama hivi.
Basi ndio kama unataka uwanja mkubwa kama hivi, maana nyumbani pia kuna sehemu kubwa kubwa inafaa pa kufanya mazoezi.
Inategemea. Kwa mfano labda tukipata hata nafasi ndogo, kwa sababu asubuhi unajua kama hivyo umestua, viungo vinaweza vikauma, lazima jioni napo tufanye. Kwa hiyo tukipata sehemu tu ambayo hata kuna open space tunaweza tukafanya.
Ah, ipo basi uje nyumbani kuangalia.
Eh, poa basi, kama itakuwa hivyo, kwa unataka jioni ndo malizi, sio? Ah, twende basi pale kwenye maji.
بينور ليلات، غيابك بيسبب جنوني، وقربك بيلون حياتي.
أنا لك يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية. حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا. أنا راجعة يا أغلى حبيب، بقول لك لا كده كفاية. حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا.
يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، ويا ما استنى قلبي
يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك، ويا ما استنى قلبي.
يوم ورا يوم حبيبي ما جاني نوم حبيبي،
واديني جيت حبيبي واديني جيت،
يوم ورا يوم حبيبي ما جاني نوم حبيبي.
اديني جيت حبيبي واديني جيت.
أنا عمري ما كنت بغيب، عيونك عايشة جوايا، كفاية في الفراق صديق لقينا بعدنا.
Mazoezi nyumbani.
Eh,
Okay.
Aha.
Sawa sawa. Karibuni.
asante sana.
Edward, huyu ni kakaangu, kakaangu wa damu, mama mmoja, baba mmoja. Na mimi ndo mamake nilobakia. Nikisema saa 1 awepo hapo, basi saa 12:30 kafika hapo.
Eh, leo amesafiri.
Ameshaanza huyo. Mr. Edward. Nashukuru kufahamu brother.
Ah, me too.
Jisikia kwa nyumbani.
Ah, asante sana.
Na yule rafiki yangu pale anaitwa Vero, ndo bouncer wetu.
Eh, kwa hiyo mzee uko full ulinzi hapa.
Hamna kitu hapa, anakudanganya. Mtu mwenyewe akiona mende tu anakimbia.
Hmm? Oh. Kwa hiyo komando unaogopa mende?
We Naomi kanipa bank credit yote na
Komando wa nyumbani bwana.
Mrefu, namkaribisha kakaangu.
Mm. Yeye atakuwa chini yake.
Yeah.
Badala ya kumlea wewe sasa analelea.
Utanikabidhisha, ushanikabidhisha.
Taingizwa nyumbani rasmi maana bado hajaingizwa vizuri.